Kwa mwaka wa fedha 2023 2022 2023 halmashauri yetu ya jiji ilikisia kukusanya jumla ya bilioni 18 milioni 372 laki 1 na elfu 98, lakini hadi kufika tarehe 25 mwezi wa 11 halmashauri ya jiji ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 7 sawa na asilimia 38.17 ya makisio ya mapato ya ndani. Kwa serikali inaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali na matumizi mengineyo ya mishahara ya miradi mbalimbali kama vile matumizi mengineyo pamoja na mishahara. Lakini kwa mwaka wa fedha 2022/23 halmashauri ilijipanga kuwa na bajeti ya shilingi bilioni 85. Katika bajeti hiyo fedha zilizopokelewa zilikuwa bilioni 33 sawa na asilimia 39.37 bajeti nzima. Fedha za mapato ya ndani ni shilingi bilioni 7.092 sawa na asilimia 38.60. Matumizi mengineyo ya bajeti ya OC na mishahara ilikuwa ni shilingi bilioni 23.57 pamoja na uzuki wa miradi ya maendeleo ya bilioni 2.9. Ndugu wajumbe, halmashauri ya wilaya ya Mbeya ilikisia kukusanya shilingi bilioni 4.8 katika kipindi cha mwezi Julai hadi kufika Novemba 2022, halmashauri ilikuwa imekusanya bilioni 2.2 sawa na asilimia 46. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wakurugenzi wetu wote wawili kwa kazi kubwa wanayofanya kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu. Hongereni sana. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuendelea kuelekeza halmashauri zetu ziendelee kukusanya mapato, ziendelee kukusanya mapato, ziendelee kubuni vyanzo vipya vya mapato. Serikali kiujumla inaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali na matumizi mengineyo kama vile mishahara na OC katika halmashauri hiyo. Katika mwaka wa fedha 2023 2022 2023 halmashauri ilipanga bajeti ya takriban shilingi bilioni 6.4, bilioni 56.4. Katika bajeti hiyo fedha zilizopokelewa zilikuwa takriban shilingi bilioni 23 sawa na asilimia 40 ya bajeti nzima. Fedha za mapato ya ndani bilioni 1.8, matumizi mengineyo bilioni 401, matumizi ya mishahara ni bilioni 16 na ruzuku ya miradi ya maendeleo bilioni